Mboyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakukaribisha kwenye juma hii ya sita inayokuwa na kichwa kinachosema Le mystère de l'Evangile, siri ya Injili. Notre verset clé inapatikana katika kile kitabu kya Waefeso 3 verset 20 à 21, Ephésiens chapitre 3 verset 20 à 21. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons, à lui soit la gloire dans l'Église et en Jésus-Christ, dans toutes les générations, au siècle des siècles. Amen. Basi kwake yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya uweza wake ule utendao kazi ndani yetu, yeye atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu katika vizazi vyote milele na milele. Amina. Ndugu mpendwa, na kualika kusubscribe kwenye chaîne hii YouTube ili uwe ukibarikiwa siku baada ya siku, like na kusambazia watu wengine. Ikiwa utakuwa na swali ama changamoto, usiwe na masito kutuandikia kwenye comment ama kwenye namba yetu hii ya simu. Mungu akubariki. Ilikuwa tu ni salamu ya heshima. Tunakuheshimu ndugu msikilizaji unayetufuata siku baada ya siku. Hivi tunakukaribisha tena kwenye somo letu la mwongozo wa kujifunza Biblia.
Asante. Ningependa utuambie kichwa ya fundisho ya juma hii, Pastor.
Tunakuwa kwenye juma ya sita inayokuwa na kichwa inayosema hapa kwa Kifaransa ni Le mystère de l'Evangile, le mystère de l'Evangile, siri ya Injili, siri ya Injili.
Asante. Fungo la kukariri linapatikana katika kitabu gani?
Fungu la kukariri linapatikana kwenye Ephésiens chapitre 3 verset 20 à 21. Ephésiens chapitre 3 verset 20 à 21. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Ephésiens chapitre 3 verset 20 à 21 inasema: Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons, à lui soit la gloire dans l'Église en Jésus-Christ dans toutes les générations au siècle des siècles. Amen. Kwa Kiswahili inakuja ikisema basi kwake yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopitika kuliko yote. Tafadhali, basi kwake yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya uweza wake ule utendao kazi ndani yetu, yeye atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu katika vizazi vyote milele na milele. Amen.
Amen. Sasa kwa hii juma tutajifunza nini?
Hivi kwenye somo hii wa Korinto pale tunajifunza kwamba Paulo alipokea mafunuo ya kipekee kulingana na kitabu kile cha Wakorinto sura 12 1 hadi 4, na alitaka kuyashiriki na kanisa lile lake la Efeso. Hivi alitumaini kwamba kwa ujuzi huo kanisa lingewakilisha tabia ya Mungu kwa falme na mamlaka mbinguni. Sura ya tatu sasa ya kanisa ya barua ya Waefeso ya Paulo kwa Waefeso inahitimisha kwa sala ambayo mtume analialika kanisa kumtukuza Baba katika Kristo Yesu. Kwa hivi kunakuwa vipindi vitatu ambavyo utavizungumzia. Utazungumzia mpokeaji wa ufunuo ule, na utajifunza ule ufunuo ulikuwa namna gani, na hatimaye itakuwa ni matokeo ya ufunuo. Hivi siku ya Dimanche itakuwa mpokeaji wa ufunuo. Siku ya Lundi itakuwa siri ya Kristo, Ephésiens 3 2 à 6. Lundi itakuwa mardi itakuwa Mungu alifunua kupitia kanisa lake, Ephésiens 3 7 à 12. Na mercredi itakuwa familia inayomjua Mungu, tutaipata kwenye Waefeso sura ya 3 14 hadi 19. Na siku ya jeudi sasa itakuwa utukufu kwa Mungu katika Kristo, Waefeso 3 20 hadi 21. Na kualika ndugu mpendwa, kama ni mara yako ya kwanza kutufuata, subscribe kwenye chaîne hii, like, comment. Ukiwa na swali andika kwenye commentaire ama kwenye namba yetu ya WhatsApp na kusambazia wengine. Usisahau kugusa pale kwenye cloche ya notification, na Mungu atakubariki. Tuwe na maombi.
Tuombe.
Tunakushukuru Yesu, tunakusihi utupe nguvu ya kushiriki hii fundisho kwa hii juma, kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki.